Hakuna mtu aliyekuona.
Kuwa na amani kipenzi changu. Hakuna yeyote aliyeniona.
Okay.
Pumbavu mkubwa. Kuanzia lini umeanza kunipinga naloongea mimi? Sasa nakuambia hivi, kuanzia leo utafanya ninavyotaka mimi. Na wale wako nisikie huko nje. Nimelisema.
Mama, kuna nini tena hapo?
Kama upepo wa jioni, mapenzi yanapotea pole pole, siri zinasimama kwenye kuta, na kila pumzi inaubeba uchungu. Ndani ya giza la moyo tunaishi kwa kivuli cha hofu, lakini kila wimbo unatuunganisha tena. Katika maumivu tunapata tumaini. Kama upepo wa jioni, mapenzi yanapotea
Vipi wewe? Mbona unalia?
Hamna faza, kichwa kinanisumbua.
pole pole,
Unaumwa?
La, kichwa kinanisumbua.
siri zinasimama kwenye kuta, na kila pumzi inaubeba uchungu.
Inaweza kuwa ni malaria. Uende ukapime upate na dawa. Sawa? Chukua hela hii. Nenda kapime malaria upate dawa. Sawa? Huwa ujifuniki na neti.
Kama upepo wa jioni, mapenzi yanapotea.
Wewe, huo moto unauwasha, ukija kulipuka hautoweza kuuzima hata kwa zima moto. Mjinga mkubwa.
Kama upepo wa jioni,
Yaani hapa kwangu utachemsha, ujue sio mimi.
kama upepo wa jioni, mapenzi yanapotea pole pole, siri zinasimama kwenye kuta, na kila pumzi inaubeba uchungu. Ndani ya giza.
Anti, shikamoo.
Vipi, mbona umestuka?
Hamna anti.
Hivi Joni, unafikiria nini kuhusu maisha ya humu ndani?
Mimi pia sielewi maisha humu ndani anti.
Vipi kuhusu Mama Lecho?
Kwa tuna muda wa kuwasiliana. Na wala sina taarifa zake.
Yule mwanamke ananitesa sana mimi.
Mimi nafikiri anti ungeachana naye kwa sasa.
Sawa. Lakini familia yetu jue iko katika hali mbaya, tunateseka sana.
Ni kweli, lakini mimi nafikiri tungeangalia jinsi gani ya kukabiliana na hili tatizo. Au ungeachana naye tu kwa sasa.
Haya, sawa.
Mwanangu unazidi kunenepa. Yaani umekaa, umri unaenda, unashindwa, yaani unajisikia vibaya unapokaa nyumbani. Eh? Unakaa hapa kula bure, kila kitu bure, mjomba wako alivyokuweka mwanangu, yaani ufikirie hata kidogo. Kweli John? Ah, mimi bwana bure, nitamwambia tu kaka, kama vipi rudi tu nyumbani.
Mama amenisurprise leo. Hata kunipigia simu hujataka.
Na hivi nakwambia leo nimeamka sijielewi, kasema leo sipigi simu wala nini.
Yako yangu tuongee vizuri.
Yangu wewe, unazidi kupendeza.
Ah, pendeza wapi wifi yangu?
Shikamoo.
Marahaba za kwenu?
Safi. Za hapa.
Hapa salama.
Niambie wifi yangu.
Ah, tatizo tu wifi yangu. Yaani kaka yako toka ameoa hapa nyumbani kwa moto. Ile kwambia hata ile kula hapa nyumbani sasa hivi hali. Ya kuingia kutoka, kuingia kutoka. Inaniuma sana lakini nitafanyaje? Nikikumbuka tu tulikotoka.
Kaka nilimwambia haya yote matatizo anayataka. Kujipa stress za kichwa tu. Nilimwambia, kazi wapi?
Haja kwambia.
Ah, mimi najua bila mwanamke lakini sijui tena kama ameoana.
Kesha oa mwanamke ni wa moto huyo. Sina amani. Ana mdomo. Sijapata kuona.
Yaani kaka, la matatizo niliyaona. Niliyaona ila wifi wewe vumilia.
Naenda wapi umri? Nitavumilia mpaka nione mwisho wake inakuwa nini.
Mimi simfumbii. Mume ana kazi naye. Silifumbii. Yeye si mkubwa. Ah, tutapigana. Kwa staili hiyo.
Sijui.
Ah, wifi yangu huwa hivyo jamani.
Shafikia hatua kuoa na utaongea nini wifi yangu?
Yaani kaka hapo, yani hapo kaka ndo karibu. Niliyajua mimi haya. Pole wifi yangu.
Shapo.
Kama upepo wa jioni, mapenzi yanapotea.
Asante kwa maji. Kiukweli dada, yaani mimi umri huu sasa bado nina watoto wawili tu, nahitaji kuongeza watoto kusema kweli, japo wawili, kwa sababu umri umekwenda, siku zangu zimesonga mbele, sijui umenielewa.
Sawa kaka, nimekuelewa. Kwa umri uliokuwa nao haupaswi kujiongezea matatizo.
Mimi na afya mbovu? Mimi sina afya mbovu, na haina maana kuoa ndio wewe kesho unaweza kufa kwa sababu umeongeza mke wa pili. Sio kweli. Mnanitisha ili niweze kuacha haki yangu. Kuoa ni haki yangu ya msingi, na mimi nahitaji watoto. Ndio maana nimeoa mke msichana. Ule mti mkinda bado utanipa matunda.
Sio kwa mwanamke yule. Yule mwanamke hafai kabisa katika maisha yako kaka. Unapaswa kuoa, lakini sio kwa yule. Atakuongezea msongo wa mawazo bure ufe kwa presha.
Najua umetumwa uje unitishe tishe. Sasa kama yeye anashindwa kuishi na mke mwenzake, eh? Yeye tumeishi naye miaka yote hiyo, anakuja kumwogopa binti yule, basi mwambie ya kwamba kama pamemshinda aende, kwa sababu mimi maji niliyokwisha yavulia nguo sina budi kuyaoga. Acheni niishi maisha yangu, msininyime haki zangu za msingi. Sijui umenielewa?
Umefikia huko kaka?
Ndio.
Haya, utayaoga hadi utaogelea.
Shauri yenu.
We, kumbe umesharudi?
Ndio mama, nimerudi.
Haya. Mbona unarudi kimya kimya?
Mama, sijisikii vizuri. Kwanza kichwa kinaniuma. Habari za hapa nyumbani?
Mimi mwenzangu ndio yale yale. Yaani naona huyu mke mwenzangu ananifuatilia sana. Yaani anataka kila ninapokanyaga basi yawe nyuma yangu.
Yaani mama, uniache tu mambo yako. Usiku kuniambia mama kama bado una mpango ule ule.
Wini, wewe unajua kabisa kilichonileta hapa mimi ni nini. Kwa hiyo siwezi kuvuruga mipango yangu. Sawa mwanangu?
Sawa mama, lakini kuwa makini.
Mimi niko makini kuliko unavyofikiria wewe. Sasa si ukabadilishe hizo nguo ndo uje uendelee na shughuli zako.
Mama, hebu naomba uniache kwanza, sipo sawa.
Na kweli. Haya, ngoja nikakuangalizie chochote.
Sawa mama.
Hapana,
Utaki vipi sasa?
After boss tupo nyumbani hapa.
Sawa, tupo nyumbani lakini hakuna mtu sasa.
Wewe kila mtu ni uhakika jana.
Hakuna mama kaenda sokoni.
Ni wewe kaenda sokoni nakwambia rudi.